Bwana Yesu asifiwe. Wale vijana, wacha nikwambie, watesi wako watatamani ufe, lakini mwanaume Yesu akiingia kwenye maisha yako hakuna awezaye kukuangamiza. Wote tena watakuja kwako, watakuuliza, umewezawezaje kutoboa maisha? Umewezawezaje? Haleluya. Mfalme Nebukadneza akaamuru wale vijana waletwe, na walipotolewa kwenye moto, Biblia yangu inasema hivi, hata nywele zao hazijaguswa na chochote, hata kanzu zao hazijaguswa na chochote, hata suruali zao walizovaa hazijaguswa na chochote. Walikuwa vile vile walivyotupwa, na ndivyo vile vile walivyotoka. Wacha nikwambie, familia yako imekutupa, lakini Yesu mwanaume akiwa katikati atakuokota na atakusafisha. Familia yako ikikutenga, hata ukiachwa na wazazi, ukiachwa na mume wako, ukiachwa na mke wako, lazima mwanaume Yesu atakukumbatia na utakuwa unang'aa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mfalme akawagusa, anawaangalia, mbona hamjateketea? Akawaambia, sisi pale ndani tulikuwa tunapiga stori moja mbili tatu na mwamba ambaye ni mwamba imara, ambaye hajawahi kutikisika kamwe. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ndio maana wakati wa Musa, Musa akamuuliza Mungu, wewe ni nani ambaye unanituma kwa wana wa Israeli? Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba mimi niko ambaye niko. Ukija tena kwa Yesu, Yesu anamuuliza, wewe ni nani ambaye unafanya miujiza kama na hii? Yesu akawaambia Mafarisayo na Masadukayo, akawaambia kabla ya Ibrahimu mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu, kabla ya Ibrahimu mimi niko. Na wakati wa Musa, Musa akaambiwa na Mungu yeye ni niko ambaye niko. Yesu mwanaume ambaye niko, akiwa kwenye maisha yako hakuna cha kuharibika. Haleluya. Yesu akiwa kwenye maisha yako hakuna mtu wa kuangamiza maisha yako. Wachawi walale, waamke, wasinzie. Mchawi hawezi akamloga mtu ambaye ana Yesu. Mchawi hawezi akamweza mtu ambaye amemshika Yesu. Lazima ukiwa na Yesu, mchawi anakukimbia live. Wanakimbiaga, wanakujaga hapa, wananitishatisha na waambia ninyi logeni, mkimaliza rudini nyumbani mkalale usingizi.